Leo bwana, nawaletea stori inayoitwa Mali za Urithi. Mzee mmoja aitwaye Mzee Gombo siku moja aliamua kuwaita watoto zake kuweza kuwakabidhi mali za urithi. Mzee huyu bwana ni mzee ambaye mwenye familia ya watoto watano. Mtoto wa kwanza anaitwa Masudi, mtoto wa pili anaitwa Ruthi, mtoto wa tatu anaitwa Kaitani, mtoto wa nne anaitwa Rosi, mtoto wa tano anaitwa Riziki. Basi bwana, huyo mzee siku moja katika maisha yake na wa uzee wake aliamua na kufikiri kwamba kutokana na maisha yangu mimi mzee Gombo yameshakwenda, basi itanibidi mimi niweze kuwakabidhi watoto zangu waweze kuendesha gurudumu za mali zangu, maana mimi ndio kwanza umri umeshaenda. Basi siku hiyo ikafika, mzee Gombo aliamua kuwaita wanaye na kuwaambia, wanangu, nimeamua.